Mubashara kabisa tukiwa jijini Mwanza. Mimi naitwa Sam Maela, na leo hii Tanzania pia inatengeneza historia nyingine pia. MV Victoria inaanza safari kutoka hapa kuelekea mjini Bukoba. Tunaye hapa waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, Mhandisi Isaack Kamwelwe, ambaye yeye ndo waziri mwenye dhamana, atatujuza kile kinachoendelea. Waziri, habari za siku?
Njema kabisa.
Kwanza unajisikiaje kama waziri, kwa sababu leo sasa MV Victoria inaanza kazi?
Najisikia furaha, usafiri ziwa Victoria umerejea. Ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Ahadi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetekelezwa kurejesha usafiri ziwa Victoria.
Ndio. Tukiangalia tu MV Victoria imetumia kama bilioni 22.7 katika kuikarabati na leo inaanza safari. Pengine nyie mmeweka mikakati gani thabiti kuhakikisha kwamba sasa mtaanza kuzirejesha taratibu taratibu ili basi serikali iweze kupata faida?
Kwanza kabisa leo saa 9 kamili meli ya MV New Butiama imeanza safari hapa kuelekea Ukerewe ikiwa na abiria 115 na mizigo yao. Na saa 3:30 sasa hivi wanazidi kupandisha mizigo, tutaanza safari kuelekea Bukoba. Na ujue kwamba usafiri wa meli ni bei nafuu. Kwa mfano kwenda Bukoba kwa daraja la tatu ni shilingi 16,000, daraja la biashara shilingi 30,000 na daraja la juu kabisa shilingi 45,000. Sasa hivi daraja la juu limejaa, daraja la biashara limejaa, na sasa ndo wanaingia kwenye daraja la tatu. Na kila anayekuja, na ujue kwamba tunakokwenda ni Bukoba. Kule watu wenye status. Kwa hiyo kila anayekuja kwanza anaanza na kuuliza kwamba nataka daraja la kwanza. Akikosa anauliza daraja la pili, akikosa ndo anakwenda daraja la tatu. Lakini tunahakikisha kwamba fedha inarejeshwa kwa sababu hata mzigo tani moja kupeleka Bukoba ni shilingi 27,000, wakati kwenye lori ni kati ya 100,000 na 120,000.
Pengine sasa tuangalie kwa ziwa Nyasa, tuna MV Njombe na MV Ruvuma. Pengine Watanzania wanatamani kujua lini sasa na huko pia hali itakuwa shwari kama ziwa Victoria.
Kwanza kabisa tumejenga gati la Ndumbi na liko kwenye hatua ya mwisho, lakini tayari zile meli mbili za kubeba mizigo zimeshaanza kubeba mkaa pamoja na simenti kupeleka Malawi, pamoja na kubeba mkaa kupeleka pale Kyela ili uweze kutumika kwenye kiwanda cha kutengeneza simenti pale Mbeya Cement. Lakini ile meli ya abiria wakati wowote inaanza kazi kubeba abiria.
Na mwisho kabisa swali langu kwako waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, kisha nitarudi kwa katibu mkuu. Pengine tumezoea kuona kuna ajali zinatokea mara kwa mara. Nyie mmehakikishaje kwamba meli zetu sasa ziko salama kwa faida ya Watanzania?
Tuko kisasa sana.
Ndio.
Kwa sababu kwanza meli yenyewe imefungwa vifaa vya kisasa kuweza kudetect ajali na hatari ya aina yoyote.
Ndio.
Lakini life jacket ni nyingi zaidi ya idadi ya abiria 1,200.
Shukrani sana, asante sana.
Kwa hiyo tuko vizuri mno. Na unaona kule juu kuna boti za rescue 4 zinazokwenda haraka na za makasia.
Shukrani. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Asante sana. Asante. Ni waziri Mhandisi Isaack Kamwelwe, waziri wa ujenzi, akifafanua kile ambacho serikali ya awamu ya tano imeweza kufanya. Tunarudi kwake katibu mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Leonard Chamuriho, tuzungumze naye. Kwanza ongera kwa sababu tunaona sasa nyuso zenu zinaonekana kuna tabasamu.
Asante sana.
Na kwa swali langu la kwanza, katika kuboresha sekta ya uchukuzi, serikali ina mpango gani wa kujenga au kukarabati meli zingine katika maziwa makuu?
Mpango huu tunao, tumeanza hapa katika Ziwa Victoria ambapo tumekarabati MV Butiama na MV Victoria.
Ndio.
Tutaendelea hapa, tutakarabati MV Serengeti, MV Umoja, MT Ukerewe, MV Wimbi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha tutakwenda katika Ziwa Tanganyika ambapo tutakarabati MV Liemba, tutakarabati na MV Mwongozo na mengine na meli zingine zote ambazo zitapata hitilafu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna uwezo mkubwa, kwani tuna chelezo hapo Mwanza ambacho kinaweza kikaweza kuhimili meli zote ambazo tunaweza kufanyia ukarabati.
Ndio. Pengine na swali langu la mwisho, muda wangu naambiwa kwamba umekimbia. Sasa hivi tunaona kabisa serikali ya awamu ya tano imejipambanua kabisa na tunaonekana sasa hivi tuko katika uchumi wa kati. Sasa ningetamani kujua kama mwanahabari kwamba ili kukuza uchumi na Tanzania kuendelea kupaa katika anga la kimataifa zaidi, mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba sasa mnajenga meli ya abiria au ya kubeba mizigo katika bahari ya Hindi?
Katika bahari ya Hindi sasa tayari mkakati upo na sasa hivi tuko katika hatua ya andiko. Tunafanya andiko ambalo kabla ya mwisho wa mwaka huu tutatangaza zabuni ya kujenga meli mpya itakayokuwa fanya usafiri katika ziwa No, katika bahari ya Hindi. Kwa hiyo mpango huo upo na mwaka huu utatekelezwa.
Shukrani sana. Nimezungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini hali kadhalika nimezungumza na waziri mwenye dhamana, na wote ukiwaangalia kwa namna moja ama nyingine wanaonekana kabisa nyuso zao ni za furaha. Mtazamaji, kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Moses Salile pamoja na mpiga picha wangu Amisi Mwege, mimi nahitimisha hivyo, naelekea kwenye meli. Jina langu naitwa Samaela Shamimu Mlacha. Kama unanipata vizuri kabisa unaweza ukaendelea na matangazo haya, lakini bye bye, sisi tuko shwari kabisa, tunaelekea Bukoba. Kwako Mikocheni jijini Dar es Salaam.